Amen. Naitwa Dr. Peter Nyaga, mtume wa urejesho. Asante kwa kujiunga na huduma ya urejesho kupitia simu ya mkononi. Karibu katika awamu ya 4, tunajifundisha madhara inayotokana na dawa za kulevya. Kumbuka, dawa za kulevya asikubariki ndani ya taifa. Dawa za kulevya asikubariki kimataifa. Dawa za kulevya asikubariki kwa vijana wetu, asikubariki kwa jamii inayotuzunguka, familia. Dawa za kulevya asikubariki. Naunga mkono serikali kulaani, kukemea, kukataza, nikisema dawa za kulevya hakika asikubariki. Somo letu la leo ni madhara inayosababishwa na dawa za kulevya. Tumejifundisha kwa masomo yaliyopita kabisa ya kwamba dawa za kulevya zinaathiri afya. Kwa mfano, dawa za kulevya kwa wale watu wote ambao wanatumia dawa za kulevya zinaathiri kabisa miziba ya damu. Miziba ya damu inasinyaa na hivyo inasababisha damu isipite vizuri, inasababisha mfumo wa damu usipitishe damu vizuri. Pia kupitia dawa za kulevya unapozitumia, madhara yake zinasababisha mwili kuwa na joto, inasababisha joto kubwa ndani ya mwili. Ongezeko la joto linaongezeka ndani ya mwili ya mtu ambaye anatumia dawa za kulevya. Dawa za kulevya zinasababisha mapigo ya moyo kuongezeka, na hivyo inaweza kusababisha kifo cha mapema au mtu kuparalyze. Dawa za kulevya zinaweza kusababisha shinikizo la damu. Dawa za kulevya asikubariki, zinaathiri afya. Usitumie dawa za kulevya. Piga vita dawa za kulevya, asikubariki katika jamii. Dawa za kulevya zinaathiri moyo, zinaweza kusababisha moyo usifanye kazi vizuri, zinaweza kusababisha moyo uwe mkubwa na zikasababisha kifo cha haraka. Dawa za kulevya zinaharibu ubongo. Dawa za kulevya zinaharibu ubongo wa mtu kabisa. Ile mishipa inapitisha damu kwenye ubongo inaweza isifanye kazi kabisa pale unapokuwa unatumia dawa za kulevya. Dawa za kulevya zinaharibu mfumo wote wa mwili. Dawa za kulevya zinaathiri uchumi. Dawa za kulevya zinaathiri jamii. Dawa za kulevya pia zinaweza kuathiri siasa. Dawa za kulevya zinaweza kuathiri pia mazingira. Na sasa hivi nataka tuangalie dawa za kulevya zinaathiri mazingira. Mahali popote kuna vijana wanafuta au wanajidunga au wananusa dawa za kulevya, utakuta takataka za ovyo, mazingira inaharibika. Utakuta matakataka, kwa sababu dawa za kulevya pia zinaharibu mazingira ya eneo husika. Maana wale ambao wanafuta zile dawa wanaharibu mazingira, watumiaji wanaojidunga, wanaotumia masindano, zinaathiri kabisa maisha yao, zinaathiri mwili, zinaathiri ngozi, zinaathiri mazingira. Na utajikuta kwamba mtu katika mwili wake ni kama majeraha majeraha. Dawa za kulevya zinasababisha mtu hawe mtu wa ovyo, mtu aliyetegemewa anakuwa mtu wa ovyo. Hebu angalia hapa, wazazi wamekusomeza, wamewekeza kwako, umejiingisha kwa vikundi vibaya vya vijana wanaojidunga, wanaovuta, wanaomeza dawa za kulevya, na hivyo maisha yako imechanganyikiwa. Na kushauri dawa za kulevya asikubariki, acha mara moja. Ninaunga mkono kabisa serikali iliyopo madarakani kwa kupinga kwa nguvu zote kudhibiti dawa za kulevya. Na mimi kama mtumishi wa Mungu ninaungana na serikali kupinga na kukemea na kuhamasisha kabisa watu waache kutumia dawa za kulevya, sana sana vijana wetu na wale ambao wanatumia vijana wetu. Kama unajihusisha na dawa za kulevya, nina uwezo wa kukushauri na ukaacha kabisa dawa za kulevya. Mungu akubariki sana na akusaidie amalize kiu ya kutumia dawa za kulevya. Mungu abariki serikali yetu pia kwa kuona hili na kupiga vita kuhusu dawa za kulevya. Ninaitwa Dr. Peter Nyaga, mtume wa urejesho. Endelea kusikiliza huduma ya urejesho kwa njia ya simu ya mkononi. Mungu akubariki sana. Amen. Nakubaliana na serikali nikisema dawa za kulevya asikubariki. Asikubariki kwa vijana wetu, asikubariki kwa jamii yetu, asikubariki kwa nchi yetu. Dawa za kulevya hakika asikubariki. Sema asikubariki. Naitwa Dr. Peter Nyaga, mtume urejesho. God bless you. Mungu akubariki.